Anga za michezo.
Welcome to the transmission. Welcome to the transmission.
Ikiwa ni Mei 6 ya mwaka 2024, mtazamaji wa Sauti Digital, karibu tuiangazie yote ya kimichezo yaliyotikisa ndani ya mipaka ya Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Anga za Michezo ya Sauti Digital. Mimi ni Filimoni Mawazo. Machache kati ya mengi tutakao kwenda kuiangazia ni pamoja na wananchi Young Africans watamba katika kuelekea kutoa ubingwa wao wa ligi kuu ya NBC kandanda ya Tanzania bara. Biashara United kutoka mkoani Mara waingia kambini kujiwinda dhidi ya Mbeya Kwanza, mchezo wa playoff Mei 19 ya mwaka 2024. Na kunako rubaa za kimataifa utapata kusikia roundup ya michezo yote iliyochezwa. Tutakwenda kuangazia ligi kuu ya nchini Uingereza, Real Madrid wakitoa ubingwa pale nchini Uhispania, lakini pia Bayer Leverkusen wakifikisha unbeaten ya 48. Lakini pia utapata kusikia makala iliyoandaliwa na mwanamichezo wetu kuhusiana na wachezaji waliowahi kukosa magoli mengi nje ya boksi la 18. Mtazamaji, wewe ni sehemu ya kipindi hiki. Usisahau kuandika maoni yako kupitia mitandao yetu ya kijamii, mtandao wa X zamani ukijulikana kama Twitter, Instagram kwa kuandika Sauti Digital, lakini kule Facebook kama Radio Sauti 96.1 FM. Na moja kwa moja tunaanza kuzihesabu taarifa ambazo zimeweza kutikisa hapa nchini Tanzania, lakini pia kwa baadaye tutakwenda kuangazia kule kunako uga wa kimataifa. Na kwa kuanza moja kwa moja tuanzie pale kwa wananchi Young Africans. Kufuatia ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mashujaa hapo jana mkoani Kigoma, wadau wa soka wamekuja na mitazamo tofauti tofauti katika kuelekea kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC kandanda kwa msimu wa mwaka 2023-24. Mwanamichezo wetu Jonas Lemi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Dakika 90 zilitamatika kwa wananchi hao kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao lililowekwa nyavuni na Joseph Gwede katika kipindi cha kwanza akipokea pasi ya upendo kutoka kwa Mudathiri Yahaya. Baada ya mchezo huo, klabu ya Yanga imeendelea kujikita kileleni kwa msimamo wa ligi kuu huku ikiwa imejikusanyia alama 65 tu katika michezo yake na ikishika nafasi ya kwanza, huku ikifuatiwa na timu ya Azam yenye alama 54 katika michezo yake 24, huku nafasi ya tatu ikishikwa na klabu ya Simba yenye alama 50 katika michezo yake 23. Wadau na wapenzi wa soka wametoa mitazamo yao kuhusiana na mbio za ubingwa pamoja na kuipongeza timu hiyo ya Yanga kutokana na viwango vya wachezaji vinavyoonekana na kuboreka katika siku za hivi karibuni.
Yanga ana nafasi kubwa sana kuelekea mbio za ubingwa, kwani ukiangalia wapinzani wake Azam, Simba, wote hawa amewapiga gap kubwa sana. Hivyo basi ukiangalia kama Simba inaonekana kama amekata tamaa na kuwania ubingwa huo, kwani amepoteza michezo mingi na michezo mingi amedraw, na pia Azam ukiangalia vile vile. Hivyo Yanga anahitaji mechi tatu tu za kutangaza ubingwa, ina maana anabidi akusanya alama kama 8 ili awe rasmi atwae ubingwa huo wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu.
Kuhusiana na Yanga naipa hongera sana kwa sababu Yanga ni timu fulani ambao kwenye mchuano mzima wa msimu huu inafanya vizuri sana. Tukitofautisha na michezo ya timu nyingine inafanya poa sana. Mfano kama Simba, Yanga imeacha mbali sana. Alafu then ukiangalia mashabiki hata wenyewe tunajua hilo, then hatuwezi kupinga yani. Yani tunalijua hilo kabisa. Alafu ukizungumzia
Jamii inampatia nafasi ya ubingwa Yanga, ukizingatia kwa namna wanacheza, ni timu ambayo huoni kama lini ambapo itakwenda itailisha safari yake ya kutoa ubingwa wa ligi kuu NBC msimu huu. Wanacheza kwa spirit kubwa, wanapambana, kuna quality ya wachezaji ukizingatia wachezaji waliopo nao, ukianzia Aziz Ki, ukija kina Pacome, mchezaji akitoka anayeingia ni moto. Ni timu ambayo ukizingatia inavyocheza, basi moja kwa moja utasita kuipatia credit kwamba ndio iwe bingwa wa msimu huu wa ligi kuu, na ana deserve hivyo kwenda kutuwakilisha kimataifa.
Hayo ni mambo ya wananchi na mwenzetu Jonas Lemi. Na beki wakati na mlinzi wa timu ya Singida Fountain Gate Abdulmajid Mangalo, kufuatia majeraha ya muda mrefu tayari ameimarika kwa kuipambania timu yake, na hapa amezungumza baada ya kuripoti kwenye kambi ya mazoezi ya timu hiyo.
Mimi kama mchezaji wa Singida Fountain Gate kwa sasa naweza nikasema kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutoka kwenye kipindi kidogo cha injury ambacho nimeweza kukaa nje kwa muda kidogo. Kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri na matibabu na vile vile nimeshawasili kwenye timu, niko naendelea na program pamoja na dokta. Kikubwa sana namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri.
Kwa sasa mimi niko tayari kuanza kuitumikia timu yangu kwa kipindi ambacho kimebaki. Naamini bado mechi zipo na mechi ni ngumu. Kikubwa ni support yao tu mashabiki na timu kiujumla, tuweze kushirikiana, tuweze kumaliza vizuri katika mechi yetu ambayo zimeweza kubaki. Sina mengi, kikubwa tu niwashukuru timu kiujumla pamoja na wachezaji wenzangu kwa kipindi ambacho nilichokuwa injury walikuwa wanaweza kunisupport. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mangaro anarejea kutoka majeruhi, wakati huu Singida Fountain Gate ikiwa imebakiwa na michezo mitano kutamatisha ligi kuu ya NBC Tanzania bara ikiwa nafasi ya 8 baada ya kucheza michezo 25 na kuvuna jumla ya alama 29. Kwingineko ni katika kuelekea mchezo wa playoff kati ya timu ya Biashara United kutoka Musoma mkoani Mara dhidi ya Mbeya Kwanza. Timu ya Biashara United kikosi chake tayari kimeingia kambini kujiwinda na timu ya Mbeya Kwanza. Geoffrey Kobeto ni msemaji wa timu hiyo na hapa anabainisha kwa kina kuhusiana na taarifa hiyo.
Mechi kwanza ni muhimu, na umuhimu wa mchezo huo ni kulingana na mpinzani ambaye tunaenda kucheza naye, lakini pia mbaya zaidi ni kwamba tunaanza nyumbani, tunaenda kumaliza ugenini. Kwa hiyo tutalazimika kumaliza shughuli katika ardhi ya nyumbani kabla ya kwenda ugenini, kwa sababu mechi zetu hizi za loko, mechi ya ugenini inakuwa ni ngumu na mechi ya nyumbani inakuwa angalau inakuwa na ahueni. Kwa hiyo sisi kwa kutambua hivyo tunahitaji tumalize mechi Musoma. Kwa hiyo maandalizi ya mechi zote mbili inafanyika Musoma kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya vizuri katika mchezo huo. Hiyo bwana Mbeya Kwanza kwenye michezo yetu ambayo tulicheza nao kwao Mtwara, walitupokea vizuri sana. Hatujawahi kupokelewa kama ambavyo walitupokea Mbeya Kwanza. Kwa sisi tunahitaji na sisi tuwapokee vizuri kuliko ambavyo walitupokea. Kwa ni mechi ambayo sisi tunahitaji twende tukawapokee na wao waonje ladha ya Musoma ilivyo nzuri na ilivyo tamu. Kwa maandalizi kwanza yameanza ya nje ya uwanja ya mapokezi ya Mbeya Kwanza. Wakati huo mwalimu naye akiwa anaendelea na maandalizi ya ndani ya uwanja. Ndani ya uwanja nje hatuna shida nao, tunawajua vizuri sana. Sehemu ambayo tulikuwa na mashaka nao ni nje ya uwanja, ambapo pia kwa Musoma ni nzuri zaidi na maandalizi yao yanaendelea kwa ushirikiano na mashabiki wetu pamoja na wanachama na wadau wa Biashara United Mara. Hii ni mechi ya kwenda kuamua hatima yetu ya kwenda Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Na kweli sisi msimu huu, nisiwe muongo, malengo yetu yalikuwa ni kwenda ligi kuu. Kwa kama malengo yetu na hii bado tuna nafasi ya kwenda, lazima tupambane kuhakikisha kwamba haijaisha mpaka iishe. Lakini pia tatu ni namna gani ambavyo tunahitaji kurejesha heshima ya Biashara United Mara, ambayo hivi karibuni watu wanaiona kama timu ya kawaida, wanaanza kuifananisha na timu za ajabu ajabu, wakati hii ndio timu kubwa kanda ya Ziwa. Kwa mujibu wa fan base na kila kitu, hii ndio timu kubwa kuliko timu zote kanda ya Ziwa. Watu wameanza kuifananisha na baadhi ya timu za ajabu ajabu, mambo ya ajabu kabisa. Kwa sisi tunahitaji kuonesha watu kwamba sisi ni wakubwa na tunaweza tukapita kwenye hii nafasi. Tuna imani tunaweza kufanya jambo. Beba dhana halisi ya kanda ya Ziwa, timu yenye pekee ambayo inajua kwamba inahitaji kuheshimisha watu wa kanda ya Ziwa tayari ipo na inahitaji tu support ya watu. Hii mechi sasa sio ya Mara, hii mechi ni ya kanda ya Ziwa. Tutakapoenda Mtwara, tutakapoenda Mara, watu wa Mwanza, watu wa Shinyanga, karibuni sana Musoma, twendeni tukaungane kwa pamoja kwa ajili ya kupambana na Mbeya Kwanza. Lakini pia hata tutakapoanza safari ya kuelekea Mtwara, basi twende wote kwa pamoja tukahakikishe kwamba tunaenda Mtwara kwa shangwe, kwa furaha, lakini pia twende tukaoneshe watu kwamba sisi ni watu, sisi ni watu wa kanda ya Ziwa.
Na wadau wa mchezo wa kuogelea wametakiwa kutembelea akademi mbalimbali za mchezo huo ili kujifunza kwa kina. Ibrahim Ali ana undani wa taarifa hiyo.
Kocha mchezo wa kuogelea mkoani Mwanza, Samuel Edward Mtupo, amewataka wadau kujitokeza kwa wingi katika mabwawa ya kuogelea ya timu mbalimbali ili kujifunza kwa vitendo. Akizungumza na Anga za Michezo ya SAUTDIGITAL, Mtupo amesema kuwa watu wengi hawafahamu mchezo huo kwa kina, huku akitaja faida mbalimbali zitokanazo na mchezo huo.
Wengi wanaonaga tu pale pale kwenye mashindano, labda kwenye TV anaweza kuona tu kipande kidogo, lakini asielewe kwa ujumla wake kile ambacho kinafanyika. Kwa hiyo tungependa kuwashauri na kuwaalika waje kwenye mabwawa waone jinsi ambavyo tuna watoto wanafanya, na tukumbuke mchezo huu unatia ndani, ni kama wenyewe wanasema kwa lugha ya kigeni kwamba ni life skills, yaani kama sio kwa Kiswahili wanasema ni stadi za maisha.
Hii ni moja kati ya stadi za maisha, licha pia kwamba ni sehemu ya mchezo.
Mtupo amebainisha kuwa mpaka sasa kikosi chake kiko imara kuiwakilisha jiji la Mwanza katika michuano ya vijana ijulikanayo kama Tanzania Junior Championship, huku akiwa katika hatua za mwisho za kuandaa kikosi.
Kikosi kipo kwenye hali nzuri, bado tu kuna mambo machache tunasubiria toka chama cha kuogelea waweze kutumia taarifa fulani, lakini kwa ujumla wake kikosi kiko tayari. Bado kuna hatujawakamilisha wote, lakini tayari kuna idadi kubwa ambao tuna uhakika nao kwamba wataweza kushiriki mashindano haya, na bado maandalizi ndio tunayoendelea nayo sasa. Michuano hii itahusisha wachezaji wenye umri chini ya miaka 12, na ndio maana wanaitwa ni junior, ambao watakuwa wamegawanywa kwa mtindo wa miaka 12 na 11, 19, alafu 8 na 7, alafu miaka nafikiri 6 kushuka chini. Unajua mashindano ni ya junior, kwa hiyo kuna baadhi ya urefu wa mbio fulani huwa hauhusishwi, lakini angalau kuna mita 400, kuna mita 200, kuna mita 100, mita 50, na kwa wale wadogo kuna mita 25.
Michuano hiyo yenye kutafuta washindi watatu yataanza mwezi huu, huku mshindi wa kwanza akitarajiwa kupata medali ya dhahabu, wa pili akipata medali ya silver na watatu akipata medali ya shaba. Ibrahim Ali, SAUT Digital.
Na kabla ya kuangazia habari za kimataifa, nikukumbushe tu ya kuwa mtazamaji wa SAUT Digital kuwa wewe ni sehemu ya kipindi hiki. Andika maoni yako kwa kupitia mitandao yetu ya kijamii, mtandao wa X zamani ukijulikana kama Twitter kwa kuandika SAUT Digital, na kule Instagram kama SAUT Digital, lakini pia kule Facebook tukipatikana kama Radio Sauti 96.1 FM. Na katika habari za kimataifa tunaangazia pale nchini Uingereza. Ligi kuu ya nchini Uingereza imeendelea kwa kuchezwa kwa michezo kadhaa na mbio za ubingwa zikizidi kushika kasi kwa vilabu vya Arsenal, Liverpool pamoja na Manchester City, huku klabu ya Chelsea ikiamka kutoka katika usingizi mzito kwa kuwa na mwendelezo mzuri kwa siku za hivi karibuni. Hawa Mbulula ametuandalia roundup ya michezo iliyochezwa weekend hii.
Ligi kuu nchini Uingereza imeendelea kwa kuchezwa michezo kadhaa na mbio za ubingwa zikizidi kushika kasi kwa vilabu vya Arsenal, Liverpool pamoja na Manchester City, huku klabu ya Chelsea ikiamka kutoka katika usingizi mzito kwa kuwa na mwenendo mzuri katika siku za hivi karibuni. Tukianza na mabingwa watetezi wa ligi kuu nchini Uingereza, klabu ya Manchester City wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani waliwachakaza klabu ya Wolves mabao 5-1, huku mchezaji wao nyota kutoka Norway Erling Haaland akiweka kambani mabao 4 huku akifikisha magoli 25 katika michezo 25 na kuendelea kuongoza katika mbio za kuwania ufungaji bora. Manchester City inashika nafasi ya pili katika ligi ikiwa amekusanya alama 88 na kucheza michezo 35 ikiwa na mchezo mmoja mkononi. Katika dimba la Emirates, klabu ya Arsenal walipepetana dhidi ya Bournemouth na kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 yaliyofungwa na Bukayo Saka, Trossard pamoja na Declan Rice yalitosha kuwapatia alama tatu washika mitutu wa London na kujikita hadi nafasi ya kwanza na kujikusanyia alama 83 katika michezo 36 waliocheza. Liverpool wakiwa Anfield waliwachakaza klabu ya Tottenham mabao 4-2 na kujikita nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 36 na kukusanya alama 78, huku kocha wao Jurgen Klopp atakayeondoka klabuni hapo mwishoni mwa msimu huu amesema amefanya maamuzi sahihi na anaamini ameiacha Liverpool katika miongoni mwa timu bora duniani. Katika viunga vya Old Trafford, klabu ya Manchester United imethibitisha beki wao wakati wa nyota ya timu ya taifa ya Uingereza Harry Maguire kupata majeraha ya misuli atakayomweka nje ya uwanja mpaka mwishoni mwa msimu huu na kukosa fainali ya kombe la FA dhidi ya mahashamu wao Manchester City. Klabu hiyo inayoshika nafasi ya 8 katika ligi kuu nchini Uingereza baada ya kucheza michezo 34 inakabiliwa na wimbi kubwa la majeraha kwa nyota wake kama Lisandro Martinez, Rafael Varane, Lindelof, John Evans na Willy Caballero, huku siku ya leo akiwa na kibarua kizito dhidi ya Crystal Palace katika mwendelezo wa ligi kuu majira ya saa 4 usiku. Tuhamie nchini Ujerumani katika mwendelezo wa Bundesliga katika kuitazama klabu ya Bayer Leverkusen ambayo imeendelea kutoshikika baada ya kufikisha unbeaten 48 katika michuano yote msimu huu na kuifikia rekodi iliyowekwa na klabu ya Benfica yenye maskani yake nchini Ureno walioweka katika mwaka 1963 na mwaka 1965 katika mashindano yote barani Ulaya. Mabingwa hao wapya wa ligi kuu nchini Ujerumani waliifunga klabu ya Frankfurt mabao 5-1 wikendi hii, na kocha mkuu wa timu hiyo Xabi Alonso anaamini kuwa wana uwezo wa kumaliza michezo miwili iliyosalia katika ligi pasipo kupoteza.
Na kule nchini Uhispania, Real Madrid wikendi iliyopita wametangazwa kama mabingwa wa La Liga kwa msimu wa mwaka 2023-2024. Muda huo huo Girona ikipata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa kwa msimu ujao. Kwa undani wa taarifa hiyo tunaungana na mwanamichezo wetu Ibrahim Ali, ana taarifa hiyo kwa kina.
Tunaanzia jijini Barcelona pale kwa wazee wa La Masia ambao wanajenga kikosi cha dhahabu kwa misimu ijayo. Kumevuka moshi mara baada ya Victor Roque kukosa nafasi ya kucheza, ambapo Andy Cole, wakala wa mchezaji wa kimataifa Brazil Victor Roque, amesema kuwa mteja wake anaweza kuondoka katika klabu ya FC Barcelona kwa dili la uhamisho kwa ujumla. Cole amesema kuwa kama Roque ataondoka katika dirisha lijalo la usajili, basi utakuwa ni uhamisho wa jumla na si mkopo. Andre ametuma lawama kwa mkufunzi wa sasa Barcelona Xavi Hernandez kwa kutompa nafasi Victor na kuamini kuwa kitendo hicho sio sahihi kwa mteja wake. Cole amesema kuwa mteja wake amechagua Barcelona na kukataa ofa za timu nyingine ambazo zingemlipa mara mbili ya mshahara anaopata sasa katika klabu hiyo, ila amefanya hivyo kutokana na mahaba yake kwa klabu ya Barcelona. Andre ametoa povu hilo wakati akizungumza na Raswani na kuongeza kuwa mteja wake hataweza kusalia tena katika klabu hiyo kama hatopewa dakika ama maongezi na mkufunzi wa sasa wa klabu hiyo. Ni siku chache zimepita tangu timu hiyo kuthibitisha kuwa Xavi Hernandez ataendelea kukinoa kikosi hicho kwa msimu ujao mara baada ya taarifa ya awali ya kiungo huyo wa zamani wa Barcelona kutoa kauli ya kuondoka klabuni hapo mwishoni mwa msimu huu. Tayari Barcelona imeshaondoshwa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, huku pia akipoteza taji ya ligi kuu mbele ya mahasimu wao Real Madrid kutoka jijini Madrid, ambao watamenyana na Bayern Munich kwenye mkondo wa pili wa nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya siku ya Jumatano saa 4 usiku katika dimba la Santiago Bernabeu nchini Hispania. Kipigo cha mabao 4-2 walichopokea Barcelona ugenini dhidi ya Girona huko Estadio Municipal de Montilivi mjini Girona chini ya mwamuzi Alejandro Hernandez kumewafanya kusaliti amri mbele ya Los Blancos Real Madrid, na ushindi huo umewapa nafasi klabu ya Girona kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa msimu ujao. Real Madrid wametawadhwa mabingwa mara 36 katika historia yao mara baada ya kushuka dimbani mara 34 na kuvuna alama 87 huku wakisaliwa na michezo minne ili kutamatisha ligi kuu kwa msimu huu. Mpaka sasa mkufunzi wa Real Madrid Carlo Ancelotti ameshinda ubingwa wa ligi kuu mara 6 katika historia yake ya ukufunzi kwa kuchukua mara 2 akiwa na Real Madrid, EPL akifanya hivyo mara moja, Serie A akichukua mara moja, Ligue 1 akibeba mara moja na Bundesliga akifanya hivyo mara moja. Pale kwa gonga nyundo wa London, klabu ya West Ham United hii leo imefikia makubaliano na mwalimu Julen Lopetegui kuwa mkufunzi mkuu wa klabu hiyo kwa msimu ujao, akichukua mikoba David Moyes ambaye atang'atuka klabuni hapo mwishoni mwa msimu huu. Kwa mujibu wa mwandishi wa habari za michezo barani Ulaya Fabrizio Romano, amesema kuwa Lopetegui amekubali ofa ya West Ham yenye makazi yake jijini London na tayari mchakato huo upo katika hatua za mwisho na hivi karibuni kutasainiwa fomu rasmi ya mkataba huo. Tayari vipengele mbalimbali vya mkataba vimeshasainiwa baina ya pande mbili na makubaliano baina yao yameshafikiwa. Imebainika kuwa Lopetegui hakuwahi kuhusishwa na kazi ya kukinoa kikosi cha Bayern Munich na chaguo lake kubwa ni kurejea katika ligi kuu soka ya Uingereza mara baada ya mkataba wake na AC Milan ya nchini Italia kuvunjika. Ikumbukwe kuwa klabu ya West Ham United iliondoshwa katika michuano ya Europa League mara baada ya kuchabangwa jumla mabao 3-1 na Bayer Leverkusen mara baada ya kushuhudia sare ya bao 1-1 jijini London katika dimba la London kwa mkondo wa pili, huku mkondo wa kwanza wakipoteza kwa mabao 2-0 pale Bayer Arena mjini Leverkusen nchini Ujerumani. West Ham mpaka sasa wanashika nafasi ya 9 katika msimamo wa ligi kuu soka ya Uingereza wakivuna alama 49 huku wakikosa nafasi ya kushiriki michuano ya Ulaya kwa msimu ujao. Pale Italia, mkufunzi mkuu wa klabu ya AC Milan ya nchini Italia Stefano Pioli amesema kuwa amepokea mgomo wa mashabiki wa klabu hiyo kutokana na msimu usio wa matumaini wa klabu ya AC Milan. AC Milan wamepoteza taji ya Serie A kwa msimu wa pili mfululizo mbele ya masimu wao International Milan, kitendo kilichopelekea mashabiki kuwalipukia viongozi wa klabu hiyo huku wakitupwa nje ya michuano ya Europa League. Mashabiki wa Milan wikendi hii katika mchezo dhidi ya Genoa walibeba mabango kushinikiza kufanyika kwa maboresho makubwa kwa klabu hiyo yenye maskani yake katika dimba la San Siro. Silent Voice, sauti ya ukimya, ndio ujumbe uliobebwa na mashabiki hao ambao waliuacha ujumbe huo uwanjani kabla mchezo huo kuisha. Firimbi ya mwisho ya mwamuzi ilishuhudia uwanja ukiwa mtupu kwa mashabiki wa Milan ambao hawakushuhudia sare ya mabao 3-3. Pioli amesema kuwa mashabiki wao wameamua kufanya maandamano ya kuondoka uwanjani na wao wanaheshimu maamuzi hayo na kuamini kuwa na sababu kubwa ya kufanya maamuzi hayo.
Sare hiyo imepelekea AC Milan kutokupata ushindi katika michezo yao minne ya mwisho katika ligi kuu, huku tayari wakiwa wamejikatia tiketi ya kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa msimu ujao. Ibrahim Ali, SAUTDIGITAL.
Huyo uliyetoka kumsikia ni Ibrahim Ali, na sasa tunaungana na mwanamichezo wetu Atanas Kapina aliyetuandalia makala kuhusiana na wachezaji waliowahi kukosa mabao mengi nje ya boksi la 18.
Iliwahi kuandikwa, ikasimuliwa na kuaminika mbele ya wapenzi, mashabiki na wanachama wa mchezo pendwa duniani kote, yaani mpira wa miguu. Historia inaonyesha, nyaraka zinathibitisha na uhalisia wa mambo unazungumza. Karne nyingi zimepita, lakini haikuwa kama ilivyo sasa. Karne ya 20 tunaweza kusema ndio karne iliyobarikiwa zaidi, the blessed century. Katika karne hii dunia na ulimwengu wote wa soka umeshuhudia kuzaliwa kwa vipaji vingi adhimu na adimu kama vile Diego Armando Maradona, Edson Arantes do Nascimento almaarufu kama Pele na nyota wengine wote. Nyota wengi wamefanya makubwa katika ulimwengu wa soka yaliyoibua hisia na imani mbele ya mashabiki wao na kuamini kuwa soka ndiyo burudani sahihi kuwahi kutokea tangu kuumbwa kwa ulimwengu na misingi ya dunia. Wachezaji wengi wamewahi kufunga magoli bora yaliyothibitisha umaridadi wao na uimara wao katika kuzifumania nyavu. Mabibi na mabwana, wake kwa waume, je, unamjua ni mchezaji gani amewahi kufunga magoli mengi nje ya box la 18? Wengi wanaweza kudhani kuwa ni Roberto Carlos ama David Beckham, lakini mpira una maajabu yake bana. Wawili hao licha ya kucheza kwa mafanikio makubwa katika karia zao na kwa mawanda mapana ya soka, lakini hawakuweza kufua dafu kwenye tano bora. Wa kwanza ni Lionel Andres Messi, mzaliwa wa Juni 24 mwaka 1987 pale mitaa ya Rosario nchini Argentina, akitumikia klabu ya Barcelona kuanzia Juli 2004 mpaka Juni 2021 na kutimkia katika viunga vya Paris Saint-Germain, yaani PSG, kuanzia Agosti 2021 mpaka Juni 2023 na kutimkia Inter Miami CF ya nchini Marekani. Messi anachukuliwa kama mchezaji bora wa nyakati zote akiwa amefanikiwa kuchukua tuzo za Ballon d'Or zaidi ya mara 5, akinyanyua kiatu cha dhahabu mara 6, akishinda mataji 34 yakijumlishwa yale 10 ya La Liga, 4 ya UEFA Champions League na 6 ya Copa del Rey. Katika michezo yote aliyowahi kucheza ndani ya klabu na timu ya taifa, Messi kafunga magoli 698. Messi anashikilia rekodi ya kuwa mchezaji aliyewahi kufunga magoli mengi zaidi nje ya box la 18 huku akiwa na magoli 105. Wa pili ni Cristiano Ronaldo, mzaliwa wa Februari 5 mwaka 1985 katika kisiwa cha Madeira huko nchini Ureno. Katika historia yake ya mpira, Cristiano amewahi kutumikia vilabu mbalimbali kwa mafanikio makubwa. Cristiano alianza kutumikia klabu ya Sporting CP kuanzia mwaka 2002 mpaka mwaka 2003 alipotimkia katika viunga vya jiji la Manchester na kuwatumikia mashetani wekundu, yaani Manchester United the Red Devils, kwa mafanikio makubwa kuanzia mwaka 2003 mpaka mwaka 2009. Baadaye Ronaldo alijiunga na timu ya kifalme ya Real Madrid wakijiita Hala Madrid, wafalme wa Bernabeu, mpaka mwaka 2018. Mwaka huo Ronaldo alijiunga na timu ya Juventus mpaka mwaka 2021 aliporejea tena katika viunga vya jiji la Manchester na baadaye kutimkia Uarabuni kunako klabu ya Al Nassr. Lakini ukiachilia mbali kucheza soka katika vilabu mbalimbali, Ronaldo amewahi kuwa mchezaji wa kutumainiwa wa muda mwingi katika timu yake ya taifa ya Ureno. Katika mechi zote alizowahi kucheza, Cristiano amefunga magoli zaidi ya 600, ikiwa magoli ya nje ya box la 18 ni 69 pekee. Watatu ni Frank Lampard, mzaliwa wa Juni 20 mwaka 1978, akitumikia vilabu mbalimbali kama vile Manchester City, Chelsea, The Blues, watoto wa darajani na timu ya taifa ya Uingereza. Katika karia yake, Lampard aliwahi kufunga magoli 41 pekee ya nje ya box la 18. Anayeshikilia nafasi ya 4 ni Zlatan Ibrahimovic.
mzaliwa wa Oktoba 3 mwaka 1981 huko Malmo nchini Sweden, akiwa na kimo cha urefu wa futi 6 na inchi 5. Zlatan amewahi kutumikia vilabu mbalimbali barani Ulaya kwa mafanikio makubwa. Zlatan ametumikia klabu ya Manchester City watoto wa mjini, AC Milan ya Italia na Paris Saint-Germain yaani PSG ya nchini Ufaransa, Manchester United, Barcelona, Ajax. Na katika mechi zote alizowahi kucheza Zlatan amefunga mabao 405 ndani ya miaka 24 aliyocheza kuanzia mwaka 1999 mpaka mwaka 2023 alipostaafu. Lakini Zlatan amefunga magoli 38 pekee ya nje ya box la 18. Anayefunga jarida la tano bora si mwingine, huyu ni kocha mchezaji Kevin De Bruyne. Bruyne ni mzaliwa wa Juni 28 mwaka 1991 huko Drogengat nchini Ubelgiji, akiwa na historia ya kutumikia vilabu vingi mithili ya Cristiano Ronaldo. De Bruyne alianza karia yake katika klabu ya KRC Genk, baadaye Chelsea the Blues watoto wa darajani, na kutimkia kunako klabu ya Werder Bremen, Wolfsburg, na baadaye alijiunga na watoto mjini Manchester City anakokipiga mpaka hivi sasa. Lakini katika michezo yote aliyocheza Kevin De Bruyne amefunga magoli 36 pekee ya nje ya box la 18. Mwandaji na msimuliaji wa makala haya ni mimi Atanas Kapina.
Mpaka kufikia hapo tunaweka nukta ya taarifa tulizokufikishia kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote uliofanikisha kuwasikia, mimi ni Filimon Mawazo na hii ni Sauti Digital. Endelea kufuatilia. Endelea.